Bro, ni aje?
Poa sana mzee, inakuwaje?
Fresh kamili kabisa.
Fresh kabisa.
JOH MAKINI, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wamepata bahati ya kuweza kuhudhuria hata baadhi ya show za nyuma za Jux na Vanessa. Kwa upande wako ni kitu gani ambacho kimekufundisha kutokana na maandalizi haya kina Vanessa na tour yao nzima?
Hakuna kinachoshindikana. Kikubwa ambacho sio mimi tu na wasanii wengine ni kwamba mkijipanga vizuri kila kitu kinawezekana.
Kwa upande wao tunaona kwamba kapo yao ya Juma Jux pamoja na Vanessa imeweza kutoa matokeo yote haya waliofanya leo hapa. Kwa upande wako wewe uone kwamba kuexpose mahusiano yako pia inawezekana ukaitumia kama opportunity ya wewe kuweza kuingiza hela kwa upande fulani?
Nimetengeneza brand ya JOH MAKINI mpaka palipofika bila kuhusisha mahusiano yangu, so kwangu sioni kama ni kitu.
Tunaona WEUSI mmeweza kutoa ngoma yenu Mdundiko kwa pamoja. Tutegemee maybe album ya WEUSI mtakuja kufanya na nyie tour kama alivyofanya kina Vanessa Mdee.
Tumekuwa tukifanya funga mwaka la WEUSI kama ni mtu ambaye ulikuwa unatufuatilia toka WEUSI ilipoanzishwa. Kwa hivyo sio kitu kigeni kwetu, lakini katika kipindi cha hapa karibuni hatukufanya kutokana na mwingiliano wa ratiba na vitu kama hivyo. So anything can happen in the end of this year.
Pia tukiangalia zile force ulikuwa unazitumia kipindi cha nyuma, collab za kimataifa zaidi kuhakikisha kwamba muziki una penetrate mbele. Sasa hivi kidogo una kazi zinaachiwa za WEUSI, lakini sio kimataifa zaidi kufanya collab maybe na wasanii wa nje. Kwa upande wako wewe unahisi kwamba wamesharidhika sasa kuwatambua WEUSI au kumtambua JOH MAKINI?
Sisi sio lazima tufanye collab ili tuwe wa kimataifa. Sisi ni wa kimataifa tayari. Hatuhitaji kushirikiana na wasanii wa nje ndio ili uweze kusema sisi ni wa kimataifa, sababu hata wasanii wa nje wenyewe wanafanya muziki kwao na hawafanyi collab na sisi na wanakuwa ni wa kimataifa. Kwa hiyo tuachane na hii dhana kwamba msanii wa Tanzania akifanya muziki bila kumshirikisha msanii wa nje basi huo wimbo unakuwa sio wa kimataifa. Ni dhana potofu na nasema ni fikra za ambazo ni nonsense.
Utaratibu wa Bonta katika kuachia ngoma katika kundi la WEUSI kidogo yeye anakuwa anachia, yani abezi sana kama nyinyi mnavyofanya ile kusapotiana sana kama WEUSI. Kwa upande wa Bonta maybe nyinyi kundi lenu mpangilio wa kuachia ngoma ukoje kwa upande wenu?
Rafiki, kama ni mfuatiliaji, Bonta na wimbo unaitwa Wana Wanywe Bia ambao wimbo bado ni mpya na katika mdundiko pia umemsikia Bonta.
Wana wanaibia Mbuzi na Q.
Mengineyo nafikiri Bonta yeye mwenyewe ukimpata kwenye interviews anaweza kufafanulia zaidi.
Napo, shukrani sana brother.
Cheers bro.
Haina noma.